Neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.
Mtazamaji wa Elikunda TV popote pale ulipo, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu, na nikueleze tu leo hii Juni 19, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi wa wakuu wa wilaya katika mikoa ya Tanzania bara kama ifuatavyo. Mkoani Arusha, Sofia Edward Mjema, mkuu wa wilaya ya Arusha, Injinia Richard Henry Ruvango, mkuu wa wilaya ya Arumeru, Raymond Steven Magwala kuwa mkuu wa wilaya ya Ngorongoro, Nurdin Hassan Babu kuwa mkuu wa wilaya ya Longido, Frank James Mwaisumbe kuwa mkuu wa wilaya ya Monduli, Abasi Juma Kayanda kuwa mkuu wa wilaya ya Karatu. Mkoani Dar es Salaam, Godwin Gondwe kuwa mkuu wa wilaya ya Kinondoni, Gwilabuza Ndatwa Ludigija kuwa mkuu wa wilaya ya Ilala, Juket Mwegelo kuwa mkuu wa wilaya ya Temeke, Fatma Almas Nyangasa kuwa mkuu wa wilaya ya Kigamboni, Heri Dennis James kuwa mkuu wa wilaya ya Ubungo. Mkoani Dodoma, Gifti Isaya Msuya kuwa mkuu wa wilaya ya Chamwino, Jabiri Musa Shekimweri kuwa mkuu wa wilaya ya Dodoma, Simon Kemori Chacha kuwa mkuu wa wilaya ya Chemba, Hamisi Athumani Mkanachi kuwa mkuu wa wilaya ya Kondoa, Mwanahamisi Munkunda kuwa mkuu wa wilaya ya Bahi, Josephat Paul Maganga kuwa mkuu wa wilaya ya Mpwapwa, Remedius Mwema Emmanuel kuwa mkuu wa wilaya ya Kongwa. Kule mkoani Geita, Rais Samia amemteua Saidi Juma Nkumba kuwa mkuu wa wilaya ya Bukombe, Injinia Charles Francis Kabeho kuwa mkuu wa wilaya ya Mbogwe, Jamhuri David William kuwa mkuu wa wilaya ya Nyang'hwale, Wilson Samuel Shimo kuwa mkuu wa wilaya ya Geita, Martha John Mkupasi kuwa mkuu wa wilaya ya Chato. Hii ni Elikunda TV na tunaangazia uteuzi wa wakuu wa wilaya kama ulivyofanywa leo Juni 19 na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kule mkoani Iringa, Saada Ahmed Mtambule kuwa mkuu wa wilaya ya Mufindi, Peres Boniface Magiri ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Kilolo, Mohamed Hassan Moyo mkuu wa wilaya ya Iringa. Na kule mkoa wa Kagera, Kemirembe Luota ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Biharamulo, Juliet Mkebanyi kuwa mkuu wa wilaya ya Karagwe, Toba Abason Ngwila kuwa mkuu wa wilaya ya Muleba, Rashidi Mwaimu Muhamedi kuwa mkuu wa wilaya ya Kyerwa, Moses Joseph Mashali kuwa mkuu wa wilaya ya Bukoba, Matias Julius Kahabi kuwa mkuu wa wilaya ya Ngara, Sakulo kuwa mkuu wa wilaya ya Misenyi. Kule mkoani Katavi, Philbert Hassano Sanga mkuu wa wilaya ya Milele, Jamila Yusuf Kimaro kuwa mkuu wa wilaya ya Mpanda, Onesimo Mpuya Buswelu kuwa mkuu wa wilaya ya Tanganyika. Hii ni Elikunda TV na tunazidi kukupa taarifa kuhusiana na uteuzi uliofanywa na Rais Samia Suluhu Hassan. Kule mkoani Kigoma, Rais Samia amemteua Esther Alexander Mahawe kuwa mkuu wa wilaya ya Kigoma, Kanali LA Mwakisu kuwa mkuu wa wilaya ya Kasulu, Kanali EM Malasa kuwa mkuu wa wilaya ya Konkonko, Hanaf Hassan Msabaha kuwa mkuu wa wilaya ya Uvinza, Kanali Michael Masala Nyalima kuwa mkuu wa wilaya ya Buhingwe na Kanali Magwaza kuwa mkuu wa wilaya ya Kibondo. Kule mkoani Kilimanjaro, Thomas Cornel Apson ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Siha. Saidi Mtanda ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Moshi. Abdalla Musa Mwaipaya, huyu mtangazaji wa ITV, ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Mwanga. Kanali Maiga ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Rombo. Juma Saidi Irando mkuu wa wilaya ya Hai. Edward Jonas Mpogolo ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Same. Na hii ni Elikunda TV, tunakupa taarifa kuhusiana na uteuzi wa wakuu wa wilaya kama ulivyofanywa na Rais Samia leo Juni 19. Mkoani Lindi, Hashim Abdalla Komba ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Nachingwea. Hassan Nasoro Ngoma ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Ruangwa. Judith Martin Nguli kuwa mkuu wa wilaya ya Liwale. Shaibu Isa Ndemanga ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Lindi. Zainab Rashid Mfaume Kawawa ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Kilwa. Na kule mkoani Manyara pia rais amemteua Lazaro Jacob Twange kuwa mkuu wa wilaya ya Babati. Cesaria Veneranda Makota ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Mbulu. Janet Peter Mayanja ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Hanang. Mbaraka Alhaji Butenga ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Kiteto. Dr. Suleiman Hassan Serela Aliyekuwa Kongwa ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Simanjiro. Kule mkoani Mara, Juma Isa Chikoka ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Rorya. Dr. Vincent Mashinji aliyekuwa chama cha Demokrasia na Maendeleo na kurejea CCM ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Serengeti. Joshua Samuel Nasari huyu ambaye pia alirejea CCM kutoka Chadema ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Bunda. Mwalimu Moses Rudoviki Kaegele mkuu wa wilaya ya Butiama. Luteni Kanali Michael Mangwela ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Tarime. Dr. Halifan Haule ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Musoma. Kule mkoani Mbeya, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amewateua wakuu wa wilaya ambapo Mayeka Simon Mayeka ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Chunya. Ismail Twahiri Mlawa ameteuliwa mkuu wa wilaya ya Kyela. Dr. Rashidi Chuachua kuwa mkuu wa wilaya ya Mbeya. Dr. Vincent Nanao Annei ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Rungwe. Ruben Ndiza Mfaume ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Mbarali. Mkoani Morogoro, Rais Samia amewateua wakuu wa wilaya ambapo Jabir Omar Makame ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Gairo. Hanji Yusuf Godigodi ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Kilombero. Albert Msando huyu ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Morogoro. Ngolo Ngwinandulu Malenya ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Ulanga. Majid Hemeji Mwanga kuwa mkuu wa wilaya ya Kilosa. Matayo Francis Masele ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Malinyi. Hii ni Elikunda TV na hii taarifa kuhusiana na uteuzi wa wakuu wa wilaya. Na tukiangazia kule mkoani Mtwara, Mwangi Rajabu Kundia mkuu wa wilaya ya Newala. Mariam Hatibu Chaurembo ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Nanyumbu. Dastani Dominic Kyoba ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Mtwara. Claudia Undauselga Kita ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Masasi. Luteni Kanali Patrick K. Sawala ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Tandahimba. Kule mkoani Mwanza, Rais Samia amewateua Hassan Elias Masala kuwa mkuu wa wilaya ya Ilemela, Johari Musa Samizi kuwa mkuu wa wilaya ya Kwimba, Senyi Simon Ngangaga ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Sengerema, Amina Makilagi kuwa mkuu wa wilaya ya Nyamagana, Salum Hamisi Kakuli kuwa mkuu wa wilaya ya Kanali Dennis Filangali Mwila kuwa mkuu wa wilaya ya Ukerewe, Veronica Arbogast Kesi kuwa mkuu wa wilaya ya Misungwi. Kule mkoani Njombe, Rais amemteua Kisa Gwakisa Kasongwa kuwa mkuu wa wilaya ya Njombe. Huyu ni mwandishi wa habari. Andrea Weso Tsere kuwa mkuu wa wilaya ya Ludewa. Launta John Canon kuwa mkuu wa wilaya ya Wanging'ombe. Juma Samuel Sweda kuwa mkuu wa wilaya ya Makete. Kule mkoani Pwani, Zainab Abdalla Isa kuwa mkuu wa wilaya ya Bagamoyo. Harija Nasir Ali kuwa mkuu wa wilaya ya Mkuranga. Kapteni Gowele kuwa mkuu wa wilaya ya Rufiji. Martin Steven Ntemo kuwa mkuu wa wilaya ya Mafia. Sara Ali Msafiri aliyekuwa Kigamboni ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Kibaha. Na Nixon Simon John ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Kisarawe. Huyu ni Nikki wa Pili, msanii huyu wa hip hop. Nikki wa Pili ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Kisarawe. Kanali Ahmed A kuwa mkuu wa wilaya ya Kibiti. Hii ni Elikunda TV na tunakupa taarifa updates kuhusiana na uteuzi wa wakuu wa wilaya kama uliofanywa na Rais Samia Suluhu Hassan. Mkoani Rukwa, Sebastian Muungano wa Ryuba amekuwa mkuu wa wilaya ya Sumbawanga. Peter Ambrose Lijualikali aliyewahi kuwa kada wa Chadema ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Nkasi. Tano Seifu Mwera ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Kalambo. Mkoani Ruvuma, kwa mradhi, Julius Kenneth ikiwa ni mkoa wa 20, Julius Kenneth Nungu ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Namtumbo. Aziza Ali Magosango ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Mbinga. Luteni Thomas mkuu wa wilaya ya Nyasa. Julius Sunday Mtatiro huyu aliyekuwa chama cha CUF na nadhani bado yupo CUF ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Tunduru. Polet Kamando Mgema kuwa mkuu wa wilaya ya Songea. Mkoa wa 21 ambao ni mkoa wa Shinyanga, mtazamaji wa Elikunda TV, ni kwamba aliyeteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ni Joseph Modest Mkude kuwa mkuu wa wilaya ya Kishapu, Jacinta Venat Mboneko kuwa mkuu wa wilaya ya Shinyanga, Festo Kiswaga kuwa mkuu wa wilaya ya Kahama. Huo ndio uteuzi ambao umefanywa na hii leo Juni 19 na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa wakuu wa wilaya. Na usiendelee, usisahau kusubscribe na kulike taarifa zetu ndani ya Elikunda TV. Tutakupa taarifa zaidi kuhusiana na teuzi Ambazo hizi zimefanyika kwa na siku ya kuapishwa kwao. Lakini endelea kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata.